Okay, tunasonga mbele na sehemu ya pili pale pale tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Mtaalamu anasogea anamuuliza nini kimetokea, na anapoona kimya anamuuliza polisi nini kinaendelea. Polisi anasema hata sielewi nikueleze vipi, lakini binti anamkumbuka Yang Min na anamshika mkono. Wakati huo mtaalamu ameingia mtaani, anamtafuta binti kila kona, njia kuelekea kazini kwake, lakini anaishia kuwafananisha watu tu. Anakutana na mabinti wanaofanana lakini sio mke wake. Wakati huo upande wa pili, Yang Min anajaribu kumtongoza binti upya. Anamwambia kwa nini tusirudi miaka miwili iliyopita? Binti anashangaa kwa nini? Miaka miwili iliyopita tulikuwa bado hatujafahamiana. Yang Min naye anashangaa, una maana gani? Lakini binti hapa ghafla kumbukumbu zake zinarudi. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Kwa hiyo anainuka haraka haraka anaondoka. Anachukua taksi na moja kwa moja anaelekea sehemu ambayo mtaalamu huwa anakuja sana kufanya mazoezi ya baseball. Na muda sio muda mtaalamu anafika. Binti anapomsikia anageuka, anamuuliza, umefahamu ukweli? Ukweli gani? Kwamba kumbukumbu zangu zinapotea. Tuachane. Unaongea nini? Sasa binti anataka waachane. Anachoamini ni kwamba kumbukumbu zikipotea atamsahau mpaka mtaalamu. Sasa haiwezi kuwa ndoa wakati mke anamsahau mume. Lakini mtaalamu anasema hapana, kama wewe utasahau mimi nitakukumbusha, mimi nitakuwa kumbukumbu yako. Unajiamini sana eh? Hivi hujui maisha yatakavyokuwa magumu? Haya ni maneno ya mtaalamu alimwambia binti, leo binti anamwambia yeye. Naona haujasahau hayo maneno. Sasa huu ni wakati wa huzuni, wote wawili wanalia, lakini mtaalamu anamwambia usijali, lazima kutakuwa na dawa. Binti anacheka, anasema wewe cha kulialia, unalia umefiwa na wazazi au umepoteza nchi yako. Mimi nitaondoka tu, wewe niache niende. Haya ni maneno ambayo mtaalamu aliyasema, anayarudia kwake yeye mwenyewe. Lakini mtaalamu anajaribu kuzuga tu kwamba tufanye mazoezi. Yaani kiufupi wote wawili wanaumia na hawataki kuachana. Binti anataka kuondoka kwa sababu anaogopa kumuumiza mtaalamu, na mtaalamu hawezi kumruhusu aondoke kwa sababu anampenda. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kubishana. Lakini mtaalamu anamwambia mimi nitakuwa kumbukumbu zako, mimi nitakuwa moyo wako, hauna haja ya kulia, usiwe na wasiwasi, mambo yote yatakuwa sawa. Haya, wanapozana mioyo na mwisho wanaondoka pamoja. Sijui itakuwaje, maana da kiukweli ni jambo ambalo ni gumu sana kuishi na mtu ambaye anakusahau kila siku, sio rahisi. Basi kesho yake asubuhi wanachoamua kufanya ni kuandika memos, yani wanaandika maelekezo kwa ajili ya Sujin kama akisahau kwamba hii ni switch ya kuwashia taa, ili ni jiko la gesi, ukiwasha hivi unazima hivi, yani vitu mbalimbali kwa ajili ya kumwepusha na hatari, lakini pia asije akapotea. Na baada ya maandalizi yote, mtaalamu anajiandaa ili aweze kwenda kazini. Binti anamuaga, lakini amevaa kitambulisho ambacho kimeandikwa address ya nyumbani kwao. Yaani hii ni kama vile akitoka akapotea, mtu akisoma hapo kwamba huyu anaitwa fulani, anaishi sehemu fulani, namba za simu za ndugu zake ni hizi hapa, unaona, ili kuweza kumsaidia. Sasa baadaye akiwa anapika, anasikia kuna mtu anagonga. Anapoenda kufungua, anakuta ni Yang Min. Kuna mzigo amemletea hapa. Lakini binti ameshasahau kwamba ameolewa na mwanaume mwingine, umeona? Kwa hiyo anamkaribisha mtaalamu ndani kama vile ni mume wake. Lakini wanapoingia ndani, mtaalamu anasema kwa nini tusiende nje sehemu fulani tukazungumze? Binti anasema kwa nini tuende nje? Hebu nenda kaoge bana, uje tule. Wakati huo mtaalamu mwenyewe Choi anarudi nyumbani. Hey, hii ishakuwa shida hii. Unakumbuka kilichotokea jana mtaani? Huku nje mtaalamu anasikia kuna mtu anakoroma ndani mwake, eh? Nimeolewa? Unaongea nini? Kwani haujaolewa? Yang Min, shida nini? Au unataka kuniacha? Binti anasema naomba usiniache. Wewe unaongea vitu gani? Hebu amka. Amka. Sujin, uko sawa? Shida nini? Sasa anasikia mtu kaingia. Hey, baba mwenye nyumba. Na binti anapomuona anauliza huyu ni nani tena? Anajificha nyuma ya Yang Min. Mtaalamu anasogea taratibu. Yaani ana hasira mbaya. Yang Min anajaribu kujieleza lakini hapa hamna maelezo hapa. Kichapo kinaanza kutembea. Binti anapojaribu kumzuia mtaalamu asimpige Yang Min, anajikuta amemkata mkononi. Lakini mtaalamu anajali basi, kichapo kinaendelea. Kwanza anamvuta, anamtoa nje asije akavunja vunja vyombo vya ndani. Anatakiwa amshughulikie vizuri huku nje ndio kuzuri kuzuri. Anapomtoa nje anampa kichapo heavy. Binti anashuhudia tu lakini naye hali yake sio nzuri sana. Yang Min baada ya kutandikwa vizuri anasema wewe niue tu, niue. Mtaalamu anamkanyaga kwanza na buti. Unataka nikuue?
Anasema Sujin amekuchoka kwanza, ananitaka mimi. Umesikia eh? Ah, hongera sana. Ngoja nikuonyeshe. Anaanza kumpa mabuti ya kutosha. Yaani huyu akili hamna. Badala ya kukimbia au kujitetea, anaongeza chumvi kwenye kidonda. Haya sasa, wakati anaendelea kumshughulikia Yang Min, kumbe binti alikuwa amewaita wazazi wake nyumbani. Tena sio wazazi wake peke yake, wazazi wake yeye na wazazi wa mtaalam. Kwa hiyo wanapofika wanakuta kuna mtu anaadabishwa. Baba mkwe anatandika mtu kweli kweli. Na huku Sujin hali inakuwa mbaya zaidi, anaishiwa nguvu, anakwenda chini. Na baada ya hapo tunakuja masaa machache baadaye, baada ya mtaalamu kueleza kila kitu wazazi kinachoendelea. Baba yake na binti anasema, wewe bado ni kijana mdogo, turuhusu tuondoke naye, tutamlea. Hapana. Mzee anasema huu ni ugonjwa kwenye familia yetu. Sasa hivi unamuona ni mzima kidogo, lakini baadaye hali itakuwa mbaya zaidi. Atakuwa hawezi kuzuia haja. Kama mtoto mdogo utaweza kumlea? Mtaalamu anasema ni mke wangu, nitamlea. Najua unavyojisikia, lakini unatakiwa ujifikirie vizuri. Sasa mzee anajaribu kumshawishi aondoke na binti yake, lakini mtaalamu anaendelea kukataa. Anasema mke wake anabaki naye. Hebu acha usumbufu basi, inatosha. Naomba muondoke. Mr. Choi. Dada. Sasa binti anatoka, anauliza kuna nini kinaendelea? Kuna shida gani? Lakini anajiachia tu, yani unajua kama alivyosema hali yake itakuwa mbaya, atakuwa kama mtoto vile. Kwa hiyo mtaalamu anawahi, anamuingiza chumbani. Hii inamuuma sana, lakini atafanya nini? Hana la kufanya. Anaamua kuvua shati lake ili aweze kufuta ule mkojo. Wakati huo huku nje mama yake anasikika akiwa analia tu, na binti anamuuliza umefanya nini mkononi, wakati alimkata yeye mwenyewe. Ina maana tayari amesahau. Basi baadaye, baada ya familia zote mbili kuondoka, mtaalamu anabaki na mke wake. Anaendelea na kazi kama kawaida, lakini anaishi naye kibishi, yani kibishibishi. Na leo asubuhi wakati anaelekea kazini, binti anamuita Yang Min, ambalo jina hili sio la kwake, ni jina la ule jamaa mwingine, lakini anaitika tu ndio. Sujin anasema nakupenda, nakupenda pia. Mtaalamu inambidi tu kuigiza kama vile binti hajakosea. Basi baadaye anakuja hospitali kuzungumza na yule daktari tena. Ye mwenyewe mawazo amemkamata mpaka anataka kuvuta sigara mbili. Anamwambia dokta, sasa hivi mke wangu anitambui kabisa. Na dokta anasema ni kawaida, inabidi uzoee, maana hata mimi ndivyo ilivyokuwa. Ina maana mtaalam akubaliane na matokeo. Sasa huku nyumbani, Sujin akiwa anaangalia angalia mazingira ya ndani, anaziona picha za harusi, anaangalia angalia, anakutana na vifaa vya ufundi vya mtaalam. Na anapovigusa hivi ndio anamkumbuka mtaalam. Anakumbuka ile siku alipokutana kwa mara ya kwanza, na Sujin anaangua kilio, maana kumbukumbu zinarudi na anagundua amefanya makosa. Amemwita mtaalam Mr. Choi Yang Min, jina la ex wake. Sasa baadaye jioni mtaalamu anaporudi kazini, anakuta ndani ni giza, binti ameshaondoka. Alafu kuna barua amemwachia. Na ndani ya hii barua ameongea vitu vingi sana, pamoja na kumwomba samahani kwa kumuita jina la ex wake, maana hii inamuumiza. Anasema mimi nakupenda wewe tu Choi, simpendi mtu mwingine, lakini kumbukumbu zangu ndo zinanifanya nakuwa hivi. Kwa hiyo ni bora tuwe mbali ili nisikuumize. Hii barua inamliza mtaalam. Analia kweli kweli. Binti ameamua kumuaga na hajamwachia barua peke yake, amemwachia pia dokumenti ya taraka inatakiwa asaini ili waweze kuivunja hii ndoa. Na binti anasema mimi najua unanipenda sana, lakini inabidi tu iwe hivi. Sasa mtaalamu anachukua dokumenti ya taraka, anaenda kuichana mbele ya baba mkwe kwamba mimi sitaki mambo ya taraka, namtaka mke wangu. Lakini mzee anajaribu kumshauri, anasema najua unampenda sana binti yangu, ila fanya hivi kwa ajili yake, maana hata unavyomwacha nyumbani pia inakuwa ni hatari. Mzee anaongea pointi za msingi na mtaalamu mwisho anakubali. Kwa hiyo utaratibu unaanza wa kumpeleka binti katika hospitali maalum, sehemu ambayo atahudumiwa masaa 24. Sasa kazi inabaki kwa mtaalamu, anawezaje kuendelea kuishi bila binti? Maana kila anachokiona ni kumbukumbu kwa mke wake. Na mwisho anaamua kwenda kwenye station ya treni, na hapa ndio picha yetu ilipoanzia kama unakumbuka pale mwanzo. Na karatasi aliyotaka kumpatia huyu anayeomba kiberiti ilikuwa ndio ile barua ambayo mke wake alimwachia. Anapotoka hapo anaelekea kwenye mazoezi ya baseball, na akiwa hapa anafanya mazoezi, anapogeuka anamuona mke wake huyu hapa. Lakini yote haya ni mawazo, sijui ni kumbukumbu, lakini mke wake hayupo hapa. Kwa hiyo mtaalamu anaongea peke yake sasa. Hey, shakuwa kazi. Wanauita nini? Upendo. Hey, upendo umebadilisha maisha ya watu wengi sana, kwa mazuri au kwa mabaya.
Haya, sasa leo anakuta barua kibao zimejaa mlangoni. Na baada ya kuzichambua chambua barua hizi, anakutana na barua ya mke wake. Anapoifungua kuisoma, moja kwa moja anaanza safari. Anaelekea sehemu ambako barua hii imetoka. Na kwenye barua hii Sujin anasema leo amekumbuka kila kitu tokea siku ya kwanza walipokutana supermarket, walivyokuwa wanaenda kwenye mazoezi ya baseball, kila kitu ambacho walikuwa wanafanya leo amekumbuka vyote. Anasema inawezekana ikawa ni mara yangu ya mwisho kukumbuka, ndio maana nimeona nikuandikie kabla sijasahau kila kitu tena. Basi daktari anamwambia inawezekana shida yako wewe ni kwa sababu ya hayo mambo yaliyotokea, inawezekana unasahau sahau kwa sababu bado una mawazo, lakini uje wiki ijayo ili tufanye MRI na CT scan. Hivi ni vipimo kwa ajili ya kujua tatizo. Wakati upande wa pili mtaalamu akiwa kazini, anakuja mama yake. Sasa huyu mama yake huyu, ni shida tupu yani, ni matatizo. Yaani amekuja hapa anajifanya kama anamsifia mama mkwe wake nini, mwanangu umeoa binti mzuri, lakini anachotaka ni mkopo, pesa. Sasa mtaalamu akaamua kumtolea uvivu, hana muda kuigiza igiza. Anamwambia najua unataka pesa ili ukalipe madeni yako, na umekuja sasa hivi kwa sababu umesikia nimefanikiwa fanikiwa kidogo, lakini hakuna unachonidai. Haujui tu nimekuombea maombi kiasi gani ili ufanikiwe. Embu punguza basi kuwa mgumu. Yaani unashindwa kumsaidia mama yako kahela kadogo tu. Unasema kahela ni kadogo? Mwanangu umekuwa na handsome bana. Kijana wangu nakuona. Lakini mtaalamu hataki mazoea. Mama anamlazimisha, anamsogelea sogelea karibu, anamwambia amsaidie pesa kidogo tu. Lakini Choi akamwambia, si una mwanaume wako? Kamwambia akusaidie, si pesa kidogo. Acha mama hawake. Unamwambia hivyo mama yako? Hebu angalia mdomo huo. Au nadhani pesa nilikopa kwa ajili yangu peke yangu? Kwani kuna mwingine? Unafahamu kabisa hutaki kukopa pesa kwa wale wahuni, la sivyo watakupeleka jela. Jela? Hivi unawezaje kusema hivyo kwa mama yako? Okay, sawa. Sasa mama anazira. Anasema kwamba anaondoka. Kama ni maisha mazuri umeamua kula peke yako, haina noma. Yeye anaondoka zake, hataki tena mazoea. Lakini mtaalamu anamwambia hatujaonana miaka 3, lakini jambo la kwanza tulipoonana tunaomba pesa. Nisaidie basi nusu. Mimi nitamalizia iliyobakia. Mtaalamu akaona hapa hamna kitu hapa. Hii ni zero brain. Okay, sawa. Sitokuja tena kukuona. Mpuuzi wewe. Na kama ukisikia kuna maiti imepatikana mtoni, basi wewe ujue tu ni mimi. Mpuuzi mkubwa wewe, na ole wako uje kunizika. Sitaki nikuone kabisa msibani kwangu. Mpuuzi wewe, mtoto mpuuzi kabisa wewe. Yaani kweli hii ni changamoto. Haujaonana na mama yako miaka 3, alafu unakutana naye tu hivi anaomba pesa akalipe madeni. Kazi kweli kweli. Haya, maisha yanaendelea na leo wamenunua kiwanja nje kidogo ya mji, wanataka wajenge nyumba yao hapa. Haya ndio yatakuwa makazi yao mapya na makazi yao ya kudumu. Wanazidi kutimiza malengo. Basi siku zinazidi kwenda, siku nenda, siku rudi, na leo binti anakuja tena hospitali kwa ajili ya vipimo. Na dokta anamwambia, nilikwambia uje baada ya wiki moja, sio wiki mbili. Ina maana amesahau kapitiliza wiki moja. Basi wanaanza kumpima kupitia MRI, na baada ya kumpima dokta anaanza kumuuliza maswali, lakini Sujin anasahau mpaka maswali. Yaani anaulizwa swali alafu tena naye anauliza, umeniuliza swali gani? Mbona? Sasa baada ya vipimo anakuja kazini na huku anakutana na taarifa ambayo taarifa yenyewe ni kwamba yule mume wa mtu ambaye alitaka kutoroka naye amehamishiwa ofisini kwao. Basi binti anakuja kumuona, na anapofika mtaalamu anaanza kujieleza kwamba nimehamishiwa hapa, tutaanza kufanya kazi pamoja, na pia mambo yamebadilika, sasa hivi mimi niko single, wewe ndio umeolewa. Anaanza kujieleza kwamba ile siku sikuja kwenye station ya treni. Binti akamwambia mimi sikumbuki kuhusu hayo mambo. Tutaonana baadaye. Haya basi, jioni nyumbani wakiwa wamekaa sebleni, Sujin anaweka gundi kwenye picha ili aweze kuzibandika kwenye album, lakini ghafla ni kama amekumbuka kitu. Anainuka, anaanza kuelekea upande wa jiko, na anapofika anaanza kuhangaika, mara anafungua friji, anaangalia ndani ya friji kama vile mwenyewe haelewi, na ghafla tena kama anakumbuka kitu, anaanza tena kuelekea mlangoni. Anafika, anafungua mlango, anachungulia nje, afu anarudi tena ndani. Na baada ya kumuona mtaalam, anamuuliza ulikuwa wapi? Mbona yani hii ni shida hii. Mtaalamu anajua ni utani, lakini anasogea pale mezani, anamwambia ha, umeweka gundi kwenye picha, wakati nienda alikuwa anaweka gundi kwenye picha. Choi anamuuliza dokta amesemaje? Anasema ameniambia niende wiki ijayo, lakini aliambiwa hivi mara ya kwanza kabisa.
kama unakumbuka. Kwa hiyo hapa kuna shida hapa, tena shida kubwa tu. Basi kesho yake anapoenda kuchukua majibu hospitali, dokta anampa taarifa sasa ambayo ni taarifa mbaya. Anamwambia vipimo vinaonyesha una shida kwenye ubongo, kuna maeneo damu haifiki, kwa hiyo inaathiri seli zako za kwenye ubongo. Sujin anasema mimi sikuelewi, hebu nielekeze vizuri ili nikuelewe. Na dokta anamwambia una ugonjwa ambao ni adimu sana kutokea kwa vijana, lakini wewe umekutokea, na mara nyingi vijana wanaopata huu ugonjwa huwa ni kwa sababu wanakuwa wamerithi, maana unatakiwa kuwapata wazee. Na huu ugonjwa unaitwa Alzheimer, yani ni kama dementia, ni aina fulani ya dementia. Nini? Alzheimer. Ndio nini? Sasa binti anaporudi nyumbani anakumbuka yale mazungumzo kwamba Alzheimer ni aina ya dementia. Kwa hiyo anashangaa, mbona mimi na miaka 27 napataje dementia wakati bado ni kijana mdogo? Dokta anasema inawezekana. Na binti anauliza, kwa hiyo nini kitanitokea? Dokta anasema ni kama kifo cha ubongo, kwa hiyo jiandae mapema, maana utaanza kupoteza kumbukumbu na kumbukumbu za hivi karibuni ndo zitaanza kuondoka kabla kumbukumbu za zamani. Sujin anauliza, kwani operation haiwezi kunitibu? Lakini dokta alimwambia haiwezekani. Kwa hiyo kama una kazi ni vyema ukaacha kazi mapema, ukae nyumbani, maana muda sio mrefu utakuwa haujui hata kupokea simu. Utawasahau ndugu jamaa na marafiki, utajisahau hata wewe mwenyewe ni nani. Kwa hiyo ni vyema ukajiandaa mapema kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Na hii inamliza sana Sujin, analia mno. Na jioni anaporudi nyumbani anajaribu kuweka mazingira fulani kama ya kumwaga mtu, kumfanyia vitu vizuri kabla mambo hayajaharibika kabisa, lakini anamficha mtaalam, hamwambii ukweli. Na jioni hii anamwambia mtaalam kwamba anataka kuacha kazi, na mtaalamu anasema sawa, hamna shida, lakini mbona ghafla? Binti anasema sijui tu, nimeamua. Umechoka kufanya kazi? Maana anajua huko nje ni kugumu, lakini nini kinaendelea? Binti anampiga busu, anamnyamazisha, hataki kumwambia ukweli wa kinachoendelea. Na muda huo huo anamwomba mtaalamu amfanyie kale kamchezo, kale kamchezo kakarata, patapotea. Hawezi kushinda bana. Mara moja tu. Sitaki bana, nimechoka. Mara moja tu. Basi mtaalamu akakubali, anamfanyia ule mchezo wa karata, lakini binti anafanya hivi ili aweze kumuona japo cha mwisho mwisho kabla kumbukumbu hazijapotea, kabla hajasahau kabisa. Kwa hiyo binti anaenjoy kumuona, anatamani kulia, na mwisho anamwambia umeshinda, anaondoka. Anaelekea bafuni ambako huku sasa anaangua kilio, analia sana, anaumia, hakutaka iwe hivi. Basi siku inapita na kesho yake asubuhi binti anaandaa chai, kitafunio breakfast, na baadaye kidogo anamwandaa mtaalamu mwenyewe kwa ajili ya kwenda kazini. Amemwekea lunch kwenye kibegi, umeona Mchana hamna kununua vyakula mgawani, anapiga tu mwenyewe cha nyumbani. Na baada ya Choi kwenda kazini, akiwa nyumbani anapigiwa simu na yule ex wake, mume wa mtu, anaitwa Young Min. Anamwambia mbona umeacha kazi bila kunipa taarifa? Kama shida ni mimi basi tuyamalize tu, mimi sina shida na wewe. Yaani yale mambo yalishaisha, hauna haja ya kuacha kazi kwa ajili yangu. Lakini binti anamwambia hapana, sijaacha kazi kwa ajili yako, nitakuja ofisini nikueleze vizuri. Sasa muda wa mchana wakiwa kazini, wako site, muda wa lunch sasa wenzake wanamsifia kwamba bana sasa hivi umeoa, unakuja na lunch kabisa bwana, shemeji amekuwekea nini kwenye poti bana, tuone. Anapofungua poti hivi watu cha mtume bana, mama amekuwekea ubwabwa. Safi kabisa. Sasa anapofungua poti la pili anashangaa kuna wali tena, kaweka wali mara mbili. Wenzake wanapoona hivyo wanamtania tu, lakini mtaalamu akashajua hapa kuna shida hapa. Wakati upande wa pili binti akiwa anaelekea kazini, ghafla akiwa njiani anasahau anaenda wapi, na anapoangalia hivi haelewi yuko wapi. Kumbuka yuko mtaani, hapana, ni mida ya jioni. Anapofungua begi lake anaangalia ndani, anatoa simu, lakini hajui hiki ni kitu gani, ameshasahau kwamba hii ni simu na inafanya kazi gani. Na upande wa pili Choi kaenda hospitali, alichoambiwa haamini. Anasema daktari, umekosea bana, umempa mke wangu majibu ambayo sio ya kwake. Lakini daktari anakuwa mkali, anasema sijakosea, ni mke wako. Huku binti akiwa mtaani hali ni mbaya, kwa bahati nzuri anakuja polisi, na huku mtaalamu anafoka, kwa nini umemwambia ukweli? Kwa sababu mimi ni dokta. Na pia anatakiwa ajiandae na yajayo. Una uhakika? Na uhakika kabisa? Kama uniamini nenda kwa daktari mwingine basi. Dokta anaamua kuondoka, lakini mtaalamu anamkwida. Anamwambia una uhakika wewe? Una uhakika? Amemkwida dokta wa watu. Kuna nesi mmoja anakuja hapa anamwambia mwachie, na yeye pia mke wake alikufa na huo huo ugonjwa, ndio maana ana uhakika.
Mtaalamu anamwachia, anasogea nyuma na dokta anasema kubaliana na matokeo bwana, huwezi kubadilisha chochote, imeshakuwa imeshakuwa. Huku Sujin bado yuko na ule polisi, anajaribu kumuuliza maswali, unaitwa nani? Ulikuwa unaelekea wapi? Lakini Sujin anasema sijui, yani yeye mwenyewe hafahamu. Basi mtaalamu anapotoka hospitali anaamua kumpigia simu Sujin, lakini anapokea mtu asimjua. Anamuuliza wewe nani? Jamaa anasema hii simu mimi nimeokota mtaani, nimeikuta chini. Ina maana binti aliitupa simu chini. Sasa bado yuko na polisi, wanazidi kutembea na kwa bahati mbaya au bahati nzuri wanakutana na Yang Min. Mtaalamu anakwenda mpaka sehemu ambako barua imetoka, ni hospitali ya watu ambao wana shida ya akili, kusahau sahau, sio vichaa, hapana. Na nesi anampeleka mpaka chumbani kwa Sujin, anamwambia ameanza kuzoea mazingira, kiufupi anaendelea vizuri. Chumbani kwake kuna picha moja tu, na nesi anasema alizichana picha zote, lakini ameacha moja tu, hiyo hapo, ambayo ni picha yao wakiwa wote wawili. Sasa anampeleka kwenye balkoni ya chumba ambako binti amekaa na chora. Anaambiwa una mgeni. Na mgeni. Binti anapogeuka anamwona mtaalamu huyu hapa, lakini shida ni kwamba hamkumbuki. Anapoka anaangusha daftari lake na mtaalamu anasogea, anamuokotea. Anapolifunua hivi anakuta binti alikuwa anajaribu kumchora mtu, na anapoanza kufungua kurasa ndo anagundua kwamba hii sura ni sura yake, na peji ya mwisho kuna picha ambako amemchora vizuri kabisa. Basi mtaalamu anainuka, anamrudishia daftari lake na binti anamshukuru, yani amfahamu kabisa. Mtaalamu anaamua kumuuliza, vipi, haunikumbuki? Binti anamwangalia tu, anamuuliza, kwani nakufahamu? Yani binti anavyomuuliza ina maana hamkumbuki kabisa mtaalamu, na hii inamuumiza, lakini ndio hivyo ishakuwa. Basi baadaye wanaingia kantini ili waweze kupata chakula, na binti anasema harufu anayoisikia ni kama anaikumbuka hivi. Hii ni harufu ya mtaalamu anaizungumzia. Sasa binti anavyohangaika kukumbuka mpaka mtaalamu machozi yanamtoka. Kwa nini unalia? Mtaalamu akaamua kuvaa miwani na kutabasamu ili kuficha huzuni yake ambayo anajisikia kwa wakati huu, lakini kiukweli kwa upande wake ni majonzi. Na mwisho anamuuliza nesi kama anaweza kumtoa Sujin out, yani aende naye nje wakatembee kidogo. Na nesi anapokubali, sehemu ya kwanza anayompeleka ni kwenye supermarket ambako walikutana kwa mara ya kwanza. Na mtaalamu anaamua kulitengeneza lile tukio la siku ya kwanza lijirudie tena. Kwa hiyo binti anapofika mlangoni ili kuingia supermarket, mtaalamu naye anatoka, alafu mkononi ameshika kinywaji kile kile, ile Coca-Cola. Naona mtaalamu anajaribu kumrudishia binti kumbukumbu, anahisi inaweza kumsaidia binti kukumbuka. Na binti anakiangalia kinywaji, anamwangalia mtaalamu, alafu anaangalia ndani ya supermarket, anaanza kusogea kama mtu ambaye anakumbuka kitu hivi. Anaingia ndani kabisa, anakuta mhudumu ni yule dokta bana. Alafu kuna baba yake, mama yake, mdogo wake. Hii inamfanya binti anakumbuka. Anamgeukia mtaalamu, alafu anamuuliza, hapa ni mbinguni au? Na mtaalamu anasema ndiyo. Na hii ni furaha kwa wote wawili. Binti amemkumbuka mtaalamu, kumbukumbu zimerudi sasa, sijui kama ni moja kwa moja au ni kwa muda mfupi, haifahamiki. Lakini mtaalamu anamchukua binti Sujin, anaondoka naye. Wanaingia kwenye gari, sijui anaelekea wapi, lakini wako wawili tena kwa mara nyingine. Na binti anaonekana bado anamkumbuka mtaalamu. Inawezekana amepona, lakini mimi sina uhakika, sijui. Ninachojua ni kwamba wapendanao wawili wamekutana tena. Haya basi, na huu ndio mwisho wa mashine safi hii hapa, wanaita A Moment to Remember. Basi mimi sina la ziada, niseme see you on the next one.